Inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri. Lakini kwa nini mmoja ndo anabebwa zaidi? Yaani Simba anatumia nguvu zake kubwa sana ili kujiweka sawa, lakini huyu mwingine hatumii nguvu, yeye anatumia tu maelekezo, anatumia maelekezo, anatumia maelekezo. Ndio maana hata ushindani wa ligi kuu na kimataifa vitu viwili tofauti. Simba anafanya vizuri sana kimataifa tofauti na Yanga kwa sababu yeye anacheza hata mpira wake wa ligi kuu kimaelekezo. Sasa kienda kimataifa hakuna maelekezo. Tukitegemea kwamba tarehe wao waliopanga tarehe 15 tuende tukacheze. Hapo hapo wenzetu wamekuja na shutuma zao, zimekuja zimefanyiwa kazi. Alafu sisi tunapelekwa kama ming'ombe ambayo tusiojielewa. Twendeni tarehe 25 tukacheze. Na sisi tunakubali twendeni, twendeni, mnaenda kucheza mpira gani? Mnaenda kucheza tarehe 25. Kina Aveva walitolewa pale, tuliambiwa wamefanya kitu gani? Sawa? Lakini leo wanatolewa hawa kwa shutuma. Yani kwa nini? Yani Yanga akatoka from nowhere, anamwambia Mguto hamtaki, anamwambia Almas Kasongo anamtaki, anamwambia Wallace Karia hamtaki. Kwa sababu gani? Lakini sisi ya ndani zaidi tunajua kuna makubaliano yao waliowekeana leo yamekuwa tofauti, ndio maana wanalipelekeana huko za kimya. Ila tunawaambia tarehe 25 timu haitoenda uwanjani. Wewe jiulize, jeuri yule bwana mdogo, nimekwambia hapa bwana mdogo, hata maziwa yale zile alama za shingo hazijamtoka yule bwana mdogo. Yanga ina favor na serikali, Yanga ina favor na viongozi wa serikali wa nchi hii. Yaani swala ambalo mimi naweza nikakwambia hata ukimuuliza shabiki wa Simba yoyote liliotuuma sisi kuona kwamba matakwa ya Yanga yametekelezwa.
Galaxy Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kaka, uko poa?
Nashukuru Mungu ndugu yangu. Nashukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Tuko poa, niko poa na nashukuru Mungu aliyaona naiona hii, kuna upepo kijua fulani.
Upepo upepo fulani hivi amazing.
Kwa niko fresh kabisa.
Bana, mambo yalikuwa ni mengi. Young Africans wakashikilia msimamo wao na nyie mkashikilia msimamo wenu. Lakini bodi ya ligi wakaja wakapanga tarehe nyingine ya dabi ya Kariakoo tarehe 25. Msimamo wenu kama Simba hatujaona mkiposti kama mechi ipo au haipo kwa upande wenu nyie. Lakini Young Africans wao wameposti derby day. Tuanzie hapo.
Mpaka dakika hii unavyozungumza na mimi leo ni tarehe 15 ambayo ndio ilikuwa tarehe iliyopangwa na bodi ya ligi siku ya dabi, na dabi imeota mbawa, imesogezwa mbele mpaka tarehe 25.
Ndio.
Ina maana sisi kama mashabiki wa Simba au mimi kama shabiki wa Simba na ni mwanachama pia wa Simba, kuelekea mchezo ambao umepangwa tarehe 25 badala ya leo tarehe 15, unaelewa, kwa upande wa mimi kama shabiki wa Simba naona kabisa dabi hii na kwetu sisi naye itaota mbawa.
Hii dabi kwa maana ya kwamba na nyie mmegeuza kibao ule mgomo wa Young Africans hatuchezi mia kwenu.
Itaota mbawa. Young Africans walikuwa na demand zao, walikuwa na vitu vyao ambao walikuwa na vihitaji kuelekea kwenye mchezo wa dabi na kuelekea kwenye mchezo wa dabi toka ulipovunjwa tarehe 8 wakawa na demand vitu vyao.
Ndio.
Sisi Simba tulisema vitu vichache, tumezuiliwa tarehe 7 kwenda kuingia kufanya mazoezi siku kuelekea siku ya mechi ambayo ilikuwa tarehe 8, na kuzuiliwa kwetu kulisababishwa na vitu vingi sana. Moja, makomando wa Yanga walizuia geti, lakini askari polisi pia walizuia geti, na ikaonekana kuna mkubwa mmoja ndani ya serikali akapiga simu kwamba uwanja ukafungwa, au sio? Kwa hiyo kufungwa kwa uwanja, Simba tukatoka na demand zetu na waraka wetu pia kuelekea kwenye mchezo husika kwamba hatutoweza kucheza mchezo wa tarehe 8. Kwanza kuna hatari za kiusalama juu yetu, alafu pili tunataka tujue wale ambao waliofanya hii yote kuzuia Simba tusielekee kwenye mchezo wa tarehe 8 kwamba wachukuliwe hatua na mchezo hatutocheza tukiweka vile tukiainisha vile vitu ambavyo vilivyotokea siku ya tarehe 7. Baada ya hapo kuna barua ilitoka kutoka bodi ya ligi, kutoka TFF ikishinikiza kwamba mchezo utakuwepo tarehe 8, lakini kufika majira ya saa 8 bodi ya ligi pia wakatoa barua kuonekana kwamba kile walichoandika Simba kina ukweli zaidi baada ya uchunguzi wao na watu wao wa intelligence, ikaonekana kwamba mechi iahirishwe mpaka hapo itavopanga tena.
Tena, yes.
Baada ya kuahirishwa mchezo, Yanga wakatoka na fujo nyingi, wakatoka na vitu vingi, kwa sababu mimi nasema fujo ilikuwa sio mantiki sana, ilikuwa ni fujo sana nyingi sana.
Ndio.
Vitu vingi waliongea, mchezo ulikuwa takribani miezi mitatu, watu tukawa tunakaa tunataka tujue nini kitatokea, uchunguzi gani, tukasikia siku kuna mambo ya TAKUKURU hapo, siku na nini, mambo mengi yaliendelea, lakini kila mwana michezo wa nchi hii alikuwa anataka kujua kwamba bodi ya ligi na TFF watakuja na nini kuelekea kwenye dabi hiyo.
Yes.
Kwamba tulijua kwamba tarehe itapangwa nyingine, lakini yale matakwa aliyosema Simba na vile vitu ambavyo vilivyoonekana kuelekea kwenye mchezo ambao tarehe 7 kuelekea tarehe 8, tulikuwa tunataka tuone sasa kitu gani, hatua gani inachukuliwa kama TFF, kama bodi ya ligi wanachukua hatua gani kabla ya kupanga tarehe, kwanza kuwaadabisha wale waliofanya vile na nini kilitokea. Tukaambiwa uchunguzi unafanyika, uchunguzi unafanyika mpaka leo ninavyozungumza na leo na wewe, mwezi wa 6 tarehe 15, hakuna shabiki yoyote anayejua kwenye sakata lile kuna kitu gani kimetoka pale, nani kaadabishwa au kuna kipi kimetokea.
Baada ya hapo nafikiri wenzetu baada ya kupangwa tarehe ya mchezo ambaye ni tarehe 15, Yanga wakabaki kwenye msimamo wao kwamba wao hawatocheza na wakishinikiza kwamba bodi ya ligi kwamba wajiuzuru, Almas Kasongo na Mguto wajiuzuru, na baadhi ya watu wakimshinikiza hadi Wallace Karia naye aondoke.
Ambayo ilikuwa leo sasa. Karia aondoke.
Unaelewa, vitu vingi sana vilitokea, lakini sisi Simba tulibaki na kitu kimoja. Tukijua kwamba timu yetu imetengenezwa kwa minajili ya kucheza uwanjani, sio? Hatuna issue nyingine ya kufanya zaidi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunataka sheria zifuatwe, lakini mpira uchezwe.
Mpira uchezeke.
Yes, mpira uchezeke na sheria zifuate. Lakini tumekuja tarehe imepangwa ambayo ilikuwa ni tarehe 15, bodi ya ligi baada ya kupanga, sisi tukasema okay, twendeni uwanjani tukacheze, tukiamini kwamba haya mambo mengine TFF na bodi ya ligi yako ndani ya uwezo wao na kuweza kuyatatua. Lakini unakuta sasa wenzetu ambao wapinzani wetu tunaweza tukasema wanakuja na waraka mzito na kuzungumza vitu ambavyo kiukweli viliharibu sana morali wa mpira wetu na vikiwapa faida wao, wakazungumza vitu mimi naweza nikasema ni kejeli kwa viongozi wa TFF, ni kejeli kwa taasisi ya mpira, kwa sababu mtoto mdogo anazungumza hata maziwa ya mamake bado hayajaisha, anagonga mpaka meza na kuwashtumu kabisa.
Ali Kamwe huyo.
Ally Kamwe mdogo sana. Yaani kwangu mimi Ally Kamwe ni mdogo sana. Alafu mimi Ally Kamwe simzungumzi kama anavyomzungumza, mimi namzungumza kwa kumjua. Yaani mimi simzungumzi kama namzungumza, namjua, namzungumza kwa kumjua. Unaelewa? Na sizungumzi kusema kwamba Nyami sio nazungumza, namzungumza Ally Kamwe kwa kumjua.
Sio kwamba wanaongea kwa sababu shabiki wa Simba sasa.
Sio kwa sababu shabiki wa Simba, ngoja nikwambie, yani Ally Kamwe, Bumbuli, unaelewa? Yaani ni watu ambao mimi nikizungumza nawajua kwa sababu nimefanya nao kazi kwenye taasisi moja. Ally Kamwe anaishi Wailesi, mimi naishi Vetenari. Unaelewa?
Kwenye magazeti kipindi hicho.
Sio, unanielewa? Sio kwenye magazeti, yani nimefanya naye kazi, unaelewa, na Ally Kamwe na Bumbuli kwenye magazeti, lakini nani huyu Ally Kamwe anaishi Wailesi, mimi naishi Vetenari Magorofani, sio?
Ilikuwa bado.
Kwa hiyo viwanja vya kucheza mpira, kiwanja kimoja kilikuwa Vetenari ndani, kingine ni lile eneo ambalo limezungushwa sasa hivi.
Hapa na hapa.
Unaelewa, la TBC. Unaona? Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana, yani namjua. Kwa hiyo sio mtu mimi namzungumza bla bla nini, au sio? Hawezi kuwa na hekima ya kufanya vitu alivyovifanya.
Na inavyoonekana baada ya Ali Shaban Kamwe kutoka hadharani na kuzungumza kwa ujasiri mkubwa kabisa, ole wake ambaye atathubutu kuondoa hata theluthi ya alama ya Young Africans. Tumeipatia kwa jasho sana, tunapita naye akaongea vitu vingi sana, ndio pale tukaja kuona mabadiliko ghafla yakatokea na tarehe ikapangwa mpya.
Baada ya ile place yake, mimi nilitumaini kama kweli bodi ya ligi na TFF wana power kwenye mpira wetu, nilitegemea kuna kitu kitatoka kikubwa sana juu yake yeye. Lakini baada ya ile nashangaa kuona bodi ya ligi na TFF wao ndo waliingia unyonge na ndo waliingia ubaridi kuliko hata sisi mashabiki wa Simba na mashabiki wengine wa mpira. Unaelewa?
Ndio.
Tukikaa na kujua kwamba kuna kitu kitatokea kwa Ally Kamwe, lakini waliingia unyonge ghafla, na hapo hapo ghafla baada ya ile place ndo tunaona mambo yanatokea mengi, mara kaitwa nani, mara kaitwa nani, na taarifa zinavyosemekana before, kabla ya kuwaona viongozi wa Simba na wa Yanga wakienda Chamwino kule Dodoma kukutana na rais. Unaelewa, kuna viongozi wa bodi ya ligi. Yaani hiki kikao ambacho kilichofanywa na rais, sio rais aliwaita bodi ya ligi au aliwaita Yanga. Bodi ya ligi wao na TFF ndo waliomba kwamba kwa hili sakata lilivyokuwa kubwa, waliomba mheshimiwa rais awasaidie.
Kukutana na mheshimiwa.
Si unanielewa?
Kwa hiyo hii
Mheshimiwa rais awasaidie. Kwa hiyo inaonekana hata kigogo aliyepiga simu siku ya tarehe 8, sawa?
wanamjua vipi?
Kigogo aliyepiga simu siku ya tarehe 7 kwamba Simba wafungiwe geti wasiingie, inaonekana ni kigogo mkubwa yuko ndani ya serikalini. Unaelewa?
Na huyo atakuwa anahusika na Young Africans.
Nahisi anaweza akawa ana favor upande wa kwao wao, kwa sababu hana favor upande wetu, kwa sababu yes, inaonekana ni mtu wa kwao, na sisi tuna doubt na watu wengi sana kwenye mpira wetu ambao wako serikalini wanaingilia mpira wetu.
Kwa sababu mtu wa Simba hizo akawazuia nyie.
Sisi hata ukiangalia mechi tuliocheza ya tarehe ngapi, goli la Ramadhani Kayoko, ni mechi ambayo kwetu sisi lilituumiza sana, kwa sababu ni mechi ambayo ya maamuzi, naweza nikasema ni maamuzi ambayo yalitughadhibisha sana mashabiki wa mpira wa Tanzania, hususan mashabiki wa Simba.
Ndio.
Lakini sisi tulikaza moyo tukasema okay, liwalo na liwe. Msimu wa ligi yote unaanza, Simba tunalalamikia ligi yetu inaongozwa inadhaminiwa. Yaani timu zetu zinadhaminiwa, mtu mmoja ambaye mwenye udhamini wa timu fulani anadhamini timu zaidi ya 8 kwenye ligi yetu. Simba tulizungumza, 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 lakini hakuna kiongozi wa TFF, hakuna kiongozi wa bodi ya ligi aliyetoka na akatoa ufafanuzi hili kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, hakuna.
Au ni kwa sababu mliokuwa mnazungumza ni mashabiki, sio uongozi wa Simba.
Unaelewa? Lakini hata viongozi wa Simba walikuwa wanazungumza. Mzee wangu Dewji alishawahi kuzungumza hiki kitu, unaelewa? Kwa hiyo lakini ukitoka mbali, unakumbuka kipindi cha uongozi wa Babla akiwa CEO ndani ya Simba, unaelewa?
Nakumbuka.
Alizuia kwamba jezi yani mdhamini wa GSM, kwa sababu GSM ilionekana kwamba amedhamini ligi nzima, mdhamini mwenza
Alikuwa anataka awe mdhamini mwenza, yes. Na NBC.
na NBC, kwamba yeye azidhamini timu zote za ligi kuu na kila timu itavaa nembo ya GSM. Barbara Gonzalez alinyanyuka na kukataa na kukemea vikali, na alipigwa vita sana yule dada mpaka akaamua kujiuzuru kwenye nafasi yake, sio pale Simba Sports Club. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna vitu vingi vya uashiria kwamba kuonekana Simba hatuna haki ndani ya ardhi ya Tanzania. Simba hatuna usubutu wa kuzungumza kitu na kikasikilizwa kwenye ardhi ya Tanzania mbele ya Young African na viongozi waliokuwepo ndani ya serikali. Kwa hiyo yale matakwa yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye mitandao au tulikuwa tunazungumza sisi mashabiki kwamba Yanga ni timu ambaye inashikiliwa sana na serikali, Yanga ni timu ambaye serikali wanaibeba sana, Yanga ni timu ambaye iko mikononi mwa serikali, zilikuwa ni story, tulikuwa tunaona story, lakini sasa ndo tunaona kwa macho yetu kwamba serikali wameingilia mpira na kuifeva Yanga kuelekea game ya tarehe 25.
Inadhihirika. Au ama
Na ile swala ambalo mashabiki wa Simba mmesema mtapeleka kesi yenu kasi kwa serikali kuingilia, liko kweli?
Swala la Simba kupeleka kesi yetu kasi mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe leo ni tarehe 15. Toka maamuzi yalivyotoka mpaka leo nafikiri ni siku ya 4, siku ya 3, sio? Viongozi wa Simba wote wako kimya, na sisi kama mashabiki wa Simba tunashinikiza kuelekea kwenye uongozi wote watoke na majibu ambayo yatakayosimama. Jambo ambalo sisi tunalopinga namba moja kuelekea mchezo wa tarehe 25, kwanza hatutoenda kucheza huo mchezo. Kitu cha kwanza tunaanzia kwa sisi mashabiki na wanachama wa Simba, hatutoingiza timu uwanjani tarehe 25 mpaka kwamba tujue.
Tunaanzia kwa mashabiki hapo kwanza.
Kwanza tunataka marefari kwenye mechi husika. Mechi zetu tutaanza na hii mechi ya tarehe 25, lakini mechi zote za dabi marefari wasitoke nchini. Marefari wa kwenda kwenye mechi zetu wasitoke kwenye nchi yetu. Sawa, eh? Watoke nje ya nchi yetu waje wachezeshe dabi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sawa? Kwa favor walioipata wenzetu Yanga, vile vitu ambavyo walivyokuwa na demand kwao vimepata favor, vimekuwa sawa, wamefanyiwa.
Wakafanyiwa
Na sisi pia tunataka tufanyiwe favor hiyo. Tunahitaji TFF yote ivunjwe, uje uongozi mpya. Kwa hiyo hii na tunaomba na tunashinikiza kuelekea kwa uongozi wetu wa Simba Sports Club, unaelewa, watoke na statement kuelekea kwenye dabi. Dabi hatutopeleka timu, na kama kuna kiongozi yoyote anasadikia kupeleka timu uwanjani, sisi tutapigwa na mabomu siku hiyo. Na kuna tetesi inasemekana kwamba kuna hujuma zimeshaanza kufanyika juu ya marefa wa Tanzania kuelekea kwenye mechi ya dabi ya tarehe 25, na ndio maana sisi mashabiki na wanachama tunatoka tunasema tarehe 25 hatuhitaji marefa kutoka nchini.
Tena
Na kuna taarifa ya hujuma nyingine inayotengenezwa.
hujuma kwamba
Bodi ya ligi na TFF wamepanga uwanja wa Benjamin Mkapa utatumika kwenye dabi, lakini kuna taarifa inasemekana kwamba wanataka uhamishe huo mchezo kupeleka Zanzibar, na wakitengeneza vigezo kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa bado haujakamilika kwa sababu wana mashindano ya Chani yanataka kufanyika hapa, uwanja bado uko kwenye maandalizi ya mashindano ya Chani. Hii kitu sisi tumeshaielewa na tunaikataa na tunaipinga. Kitu cha halali na kitu pekee tunachotaka kuelekea tarehe 25, kama wanatusikiliza na viongozi wetu wataelewa, najua statement itatoka tu muda si mrefu. Hatuendi kucheza mchezo huu kwa marefari wa hapa kwetu Tanzania, na kama watachukua jukumu la viongozi wetu kupeleka timu uwanjani, hiyo timu itasusiwa, wataenda wao viongozi na hiyo timu, hakuna mwanachama wala shabiki atakayegusa uwanjani
hata mmoja. Na hili swala unalosema la figisu kwamba unazungumzia watu wa Yanga sasa, viongozi wao tayari wameshatia mikono kwenye marefa wa Tanzania.
hata mmoja. Hii ni tabia ya ligi yetu ya Tanzania. Ligi yetu ya Tanzania, hata wachambuzi, hata nyinyi waandishi wa habari, hata wanachama na mashabiki, hata wapenzi, unaelewa, tumeanza kuitilia shutuma muda mrefu sana. Unaelewa? Unakumbuka ile mechi ambayo Simba wanavunja viti uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la Hamisi Tambwe, goli la mkono.
Nakumbuka Tambwe.
Unaelewa? Kwa hiyo tuna shutuma nyingi sana. Simba tumeanza kushutumu ligi yetu muda mrefu. Manara alishakuja na TV kuelewesha watu shutuma zinazofanyika kwenye ligi yetu. Juzi tu hapa msemaji wetu, afisa habari wetu Ahmed Ali alikuja na TV pia pale Karume, akawaonyesha watu goli la Ramadhani Kayoko na vigisu vilivyofanyiwa.
Ahmed Ally.
Lakini yote kwa yote unaona kama wenzetu wamefumba. Lakini hao wenzetu wanavotoka na vigezo vyao na vitu vyao wanasikilizwa. Sisi tusisikilizwe, sisi ni nani? Watuambie nyinyi Simba sio wa Tanzania, wa ligi nyingine, tukatafute sehemu ya kucheza. Matakwa walioyafanya Yanga wamefanikisha, na sisi sasa tuna matakwa yetu. Dabi zote nchi hizi zitakazochezwa za Simba na Yanga, hatuhitaji marefa kutoka hapa kwetu.
Lakini kwenye hili swala wao kutoka hadharani, tumeona wameshikilia kidete Young Africans moja kwa moja wakiwa na msimamo wao kama timu, wakamtuma afisa habari wao. Nyie kwa upande wenu Simba, mbona hatujawahi kuona afisa habari akitoka kaita press hadharani ama kwenye peji zenu watu wakipost kwamba tunataka hivi na hivi? Mimi nilikuwa nikisikia tu kwa mashabiki kama hivi.
Simba ni timu ambayo inaendeshwa kwa minajili kwamba ya falsafa moja ya mpira. Unaelewa, Simba haiendeshwi kiuoga uoga au Simba inaendeshwa kifalsafa za mpira. Unavyomuona Ahmed Ally anavotoka na kuzungumza, hazungumzi kitu ambacho yeye amefikiria kwenye akili yake, ni kitu kimeshakaa kimetafakariwa, ndicho anachozungumza na viongozi. Unaelewa? Kwa hiyo Ahmed Ally hawezi kuposti kitu cha ovyo ovyo wala hawezi kuongea kitu cha ovyo ovyo. Hebu angalia, Ahmed Ally ndio aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuelekea shutuma ambazo Yanga walizozitoa kuelekea kwamba kujiuzulu viongozi wa TFF, aliandika waraka mzito sana. Na waraka wake ukiusoma vizuri una mantiki nzuri sana kwamba vigezo wanavyovitaka Yanga kuvifanya, yani sawa sawa ni kwa ajili yao, wanajinufaisha wao wenyewe na sio kumnufaisha yoyote kwenye ligi kuu.
Kwa ajili yao wao wenyewe.
Unaelewa? Na hii kitu imeenda imetokea. Sasa unafikiria kwamba yeye Ahmed Ally atoke tena azungumze nini? Sasa hivi tunachotaka kuona ni statement ya viongozi. Yaani viongozi wakae kwa pamoja, watoke na statement moja, na sisi mashabiki tuko nyuma yao. Hii nchi sasa hivi, sawa, hatutaki kufanya mpira wetu huo wa mtu mmoja, tunataka tufanye mpira kila mtu afaidike navyo. Hivi leo Yanga na Simba ndo timu ambazo zenye identity, zimechukua identity ya hii nchi kwenye kuongoza mpira wa taifa letu. Unaelewa? Simba inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri. Lakini kwa nini mmoja ndo anabebwa zaidi? Yaani Simba anatumia nguvu zake kubwa sana ili kujiweka sawa, lakini huyu mwingine hatumii nguvu, yeye anatumia tu maelekezo, anatumia maelekezo, anatumia maelekezo. Ndio maana hata ushindani wa ligi kuu na kimataifa vitu viwili tofauti. Simba anafanya vizuri sana kimataifa tofauti na Yanga kwa sababu yeye anacheza hata mpira wake wa ligi kuu kimaelekezo. Sasa kienda kimataifa hakuna maelekezo, anafeli, unaelewa? Kwa hiyo sisi hatutaki hichi kitu, tunataka mpira uende kwa haki. Kama wao wamegomea viongozi ambao ni mwenyekiti na katibu wake ndani ya bodi ya ligi wakajiuzuri, na sisi sasa ni wakati wetu wa kuamka. Yale tuliokuwa tunayasema fununu fununu, marefa wetu wanahongwa, marefa wetu wanafanya hivi kwenye mechi za Simba na Yanga, marefa watoke nje.
Lakini pia hapo hapo kwenye swala la hawa kupendelewa, tumeona mara ya kwanza nyie tarehe hii mlikuwa mnaitaka kucheza hii mechi ya tarehe 15. Tarehe 8 Young Africans wao walikuwa wamepeleka timu, nyie mkasema hamchezi ile mechi. Wao wanachokifanya sasa hivi ni kutafuta ile balance, ama wewe umeona kitu gani? Kwa sababu tarehe 8 nyie mlikuwa mmekataa kugomea mchezo, Yanga akapeleka timu, marefa hawajaja. Tarehe 15 bodi ya ligi wamesema wamekalisha mchezo, Yanga wamesema wanaenda. Nyie mkasema mnaenda, Yanga akasema hawaji. Tarehe 25 tena sasa hivi Yanga wamesema wanakwenda na nyie hamwendi. Kama vile mnatunishiana vifua kwamba kwa nini kama watoto, unajua mtoto wa kwanza na wa pili, mbona unampendelea huyu?
Tarehe 8, mchezo wa tarehe 8, Simba kama TFF wangebaki na msimamo wao kwamba mechi iko pale pale itachezwa, Simba angepeleka timu. Lakini Simba, nisikilize vizuri, Simba walivyotoa statement yao kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8 kwamba kuna viashiria sio vizuri upande wao na kuna matatizo 1 2 3, wakapeleka bodi ya ligi.
Kumbe shida ilikuanzia hapo.
Bodi ya ligi saa 8 wakatoa barua kwamba mchezo umeahirishwa mpaka siku nyingine. Kwa hiyo Yanga walivyopeleka, ndio maana haukuona marefari, hukuona makamishna, hukuona watu wote wanaoongoza na mpira, ila walikuwepo wenyewe tu uwanjani. Na sisi kitu ambacho tunachoshangaa, kwa nini tarehe 8 geti lilifunguliwa afu tarehe 7 geti lilifungwa? Kitu ambacho sisi wenyewe naye tuna doubt, tunashangaa. Ndio yale yale tunaona kwamba hii nchi ina favor. Sasa sisi tunasema kama wao wamepanga mchezo tarehe 25, yule kiongozi aliyepiga simu Simba afungiwe geti tarehe 7, si yule anaweza kapiga simu tu tarehe 25 kwamba Simba anyongwe.
Tarehe 24 sasa hiyo.
Hiyo tarehe 25, unaelewa, Simba anyongwe, mnyongeni huyu bwana, huyu achukue point.
Kwamba mnyongeni huyo.
Kwa hiyo tunacholalamikia sasa hivi ni kitu kimoja, mpira lazima uwe na usawa. Tarehe 8 sisi hatukupeleka timu uwanjani kwa sababu bodi ya ligi walishatoa statement kwamba mchezo umeahirishwa. Unaelewa? Na tarehe 25 ndo bodi ya ligi, tarehe 15 bodi ya mwezi wa 6 bodi ya ligi ndo walitangaza siku ya mchezo. Kwa hiyo sisi tukasema tunaenda na siku ya mchezo, lakini baada ya statement iliyotoka hapa kusema kwamba mchezo umepelekwa tarehe 25, hauwezi ukaenda Taifa sasa ukakuta viongozi wa Simba wanajiandaa kwa mchezo wa leo ambao upigwe saa 11. Unaelewa? Hakuna hicho kitu, hakuna upumbavu, hatuna upumbavu huo. Ndio maana unaona mashabiki kila mtu anaendelea na shughuli zake, kila mtu anaendelea na shughuli zake, na tunajiandaa sasa hivi na michezo miwili ya ligi kuu. Tukimaliza hiyo basi mimi nakwambia tu hakuna timu itaenda uwanjani kwa sababu kuna taarifa zinazosemekanika baada ya mechi hii hapa, hii mechi zetu hizi mbili, tukicheza na Ken Gold, tukicheza na Kagera, kambi ya Simba inavunjwa, wachezaji wanaruhusiwa.
Umesemaje?
Hiyo kaa nayo. Hakuna mtu, hiyo nakupa mimi, hakuna mtu atakayepeleka timu uwanjani tarehe 25.
Za ndani hizo. Baada hizi mechi mbili mnavunja kambi.
Tunavunja kambi.
Na tukizungumzia hapa kwenye hili lengo la kusema kwamba mpira unaingiliwa na serikali. Jana tukaona mnashinikiza sana swala la viongozi wa CAF, UKAS waingilie kati hili swala. Binafsi nyie hamuoni kama ikitokea hivyo mnakwenda kuhujumu mpira wa Tanzania moja kwa moja, kwa maana ya kwamba kupigwa bani?
Hii kitu sio kuhujumu. Hii kitu ni kuweka level, yani kuweka sawa.
Unaelewa? Sisi hatufanyi hivi kwa kushinikiza labda viongozi wa FIFA au kasi. Sisi tunataka uchunguzi wa mpira ufanyike. Kwanza tunataka zile shutuma zilizotoka tarehe 8. Sawa? Tupewe mustasari wake, tuambiwe. Unaelewa kiongozi gani aliyopiga simu na kuna kitu gani kilitokea baada ya uchunguzi, kuna nini kiliendelea, lakini hatujaambiwa. Unaelewa? Kitu cha kwanza, sisi tulinyamaza kimya tukitegemea kwamba tarehe wao waliopanga tarehe 15 tuende tukacheze. Hapo hapo wenzetu wamekuja na shutuma zao, zimekuja zimefanyiwa kazi. Alafu sisi tunapelekwa kama ming'ombe ambayo tusiojielewa, twendeni tarehe 25 tukacheze, na sisi tunakubali twendeni, twendeni. Mnaenda kucheza mpira gani? Mnaenda kucheza tarehe 25. Nini mnaenda kucheza? Hii nchi mnaiweka wapi? Yaani mimi kizazi changu leo NYAMI Simba kionekane kipumbavu na kijinga, nafungwa mara 6 mara 5 na Yanga kutokana
Yes, endelea.
kwamba nilishindwa kusimamia vizuri utaratibu na miundombinu ambayo iliyokuwa inafanyika kwenye kizazi changu mimi. Kwa hiyo hata mtoto wangu atakayekuja atakuja kunilaumu, mlifungwaje mara 6 mara 5 na Yanga na huku hivi vitu vikiwa vinaendelea ambavyo havifai. Yanga anatufunga sisi mara zote, hapiti kwenye mlango halali, lakini faini inayotoka milioni 1, faini inayotoka Yanga kapigwa sijui na nini, anapigwa mahesabu milioni 5, unaelewa? Hii inatokana na nini? Kwa nini asipite kwenye mlango halali? Unaelewa shida iko wapi? Hatujui. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta miaka yote sisi tunacheza na Yanga kwenye dabi, ni favor upande wao, ni favor.
Kwa hiyo Yanga wanavunja sheria makusudi.
Sisi tukishinda mechi tunayocheza dabi, unaelewa, na Yanga ni uwezo wa hali ya juu sana tumeutumia. Unaelewa, ni uwezo wa hali ya juu sana. Na ndio maana sisi ukiona tumeshinda Yanga tumpigi kidogo, tunampiga sana. Kwa sababu Yanga kwenye ushindani kwenye pichi ya kawaida hawezi. Unaelewa? Yeye ushindani wake anaweza kama au kuonga marefa, kutumia vitu ambavyo vya ajabu ajabu, sijui kufanya nini. Anatufunga 5, angalia mchezaji mpaka leo. Sikufichi. Unaelewa? Ni shutuma ambazo zipo na ni za ukweli. Mpaka leo Manula yuko wapi? Mpaka leo Manula yuko wapi? Unamkumbuka kocha aliyekuwa kocha wa magolikipa wa Simba aliongea nini kwenye interview yake? Unamkumbuka eh? Alizungumza kwamba kuelekea dabi ile golikipa aliyoandaliwa alikuwa Ali Salim na ndo aliyekuwa tayari, lakini siku ya mechi kesho, leo anapigiwa simu anaambiwa kwamba kesho inahitajika Manula adake huo mchezo. Na Manula kweli anaitwa, Manula anadaka. Kocha anamfuata, kocha magolikipa anamfuata Manula, Manula usiende kudaka, afya yako bado haiko vizuri. Manula anashinikiza kudaka. Shinikizo hili lilitoka wapi mpaka Manula akae golini mpaka sisi tufungwe goli 5?
Kwamba mlizungukana umomo ndani ya Simba.
Unaelewa? Ndio maana nasema Simba kuna shida. Simba kwenyewe kuna baadhi ya viongozi tu sisi tunawajua machawa na viongozi ambao wanatetea matumbo yao. Hili tulishaliongeaga huko nyuma na mpaka sasa hivi tunaliongea, lakini hii tutaimaliza. Lakini kuelekea kwenye dabi ya tarehe 25 tumeshaungana mashabiki wote na wanachama wote, dabi haichezwi.
Nyami, lakini katika hili tumeona Mheshimiwa Rais pia kuna picha zilisambaa. Baada ya ile tukio tukuona viongozi wa Yanga na Simba wamepiga picha na Mheshimiwa Rais. Tulikaa muda mchache sana kuiona taarifa ya bodi ya ligi ikitoa kuelekea dabi hii kwa maana ya tarehe mpya tarehe 25. Hili nyie hamuoni kama limetoka sehemu nyeti, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais kaona vijana wangu wanagombana sana, kwa nini sikae nao nikasuluhisha kwamba viongozi wenu wameridhia na viongozi wa Yanga wakaridhia kwamba mechi tucheze tarehe fulani. Vipi nyie mje mseme hatuchezi hii mechi?
Kwa taarifa nilizozipata na ndo taarifa ambazo zipo, na ndio maana mpaka leo tunatoka tunazungumza mechi ya tarehe 25 hatuchezi. Baada ya mechi kupelekwa tarehe 25 sisi tulikuwa tuna shida, tulikuwa tayari kucheza. Unaelewa? Kwa ndio maana ukiangalia ile taarifa zilitoka, ilianza kutoka tarehe ya mechi ya tarehe 25, wote tulikubali mpaka Simba, hata ukiangalia kwenye page zao post walio post kwamba wanetu twendeni.
Lakini shida iko wapi?
Unaelewa?
Tarehe 15 25.
Tarehe 25. Unaelewa? Simba wenyewe tulikubali kwamba tarehe 25 twendeni uwanjani. Lakini posti ya usiku kwamba Almas Kasongo na Mguto kujiuzulu na mwingine kuachishwa kazi, ile ndo sisi imetutia mashaka zaidi. Yaani ile ndo imetufanya sisi watu wa Simba kwamba tujue kuna kitu gani kinaendelea. Yaani swala la kupangiwa tarehe 25 sisi tulikuwa hatuna doubt. Unaelewa? Endapo hao viongozi na matakwa waliotaka Yanga, ina maana sisi hatujahoji wala hatukutaka kuhoji nini walichojadili kule. Baada ya kuona tukajua tu Mheshimiwa Rais kaweka sawa kwamba mechi iendelee kacheze, mambo mengine watamaliza wenyewe bodi ya ligi na TFF. Sisi tulikuwa tumefikiria hivyo hicho kitu, unaelewa? Lakini baada ya muda kuanzia saa 4 saa 5 kuona kwamba Almas Kasongo na Mguto wametoka ndani ya TFF, hicho sisi ndio kimetutia mashaka. Na hawa watu ukikumbuka kwenye interview za yule bwana mdogo, unaelewa, kwenye place yake aliwataja kwamba hawatakiwi, na leo hii wametolewa kwa maslahi ya nani? Wametolewa hawa watu kwa maslahi ya Yanga, kwa maslahi ya nani? Na kama kwa maslahi ya Yanga yenye mantiki ipi? Na kama kwa maslahi ya mpira wetu, watuambie hawa watu wametolewa kwa shutuma 1 2 3. Wakina Aveva walitolewa pale, tuliambiwa wamefanya kitu gani? Sawa?
Lakini leo anatolewa hawa kwa shutuma. Yani kwa nini? Yani Yanga akatoka from nowhere, anamwambia Mguto hamtaki, anamwambia Almas Kasongo anamtaki, anamwambia Wallace Karia hamtaki. Kwa sababu gani? Lakini sisi ya ndani zaidi tunajua kuna makubaliano yao waliowekeana leo yamekuwa tofauti, ndio maana wanalipelekeana huko. Lakini sio kwa maslahi ya mpira wa Tanzania, kwa maslahi ya Yanga na bodi ya ligi na TFF. Sisi tunajua hivi vitu, tunanyamaza kimya, sio kwamba watuone sisi wajinga.
Lakini inavyoonekana ni kwamba hili kosa halipo kwa Young Africans, ni uongozi wa TFF na bodi ya ligi ndio kama unafanya vitu ambavyo nyinyi hamvielewi.
Tanzania kwenye ligi kuu kuna timu ngapi?
16.
16. Katika timu zote 16, timu 16 ukiitoa timu moja zinabaki timu ngapi?
15.
Zinabaki timu 15. Hizi timu 15 zote umeona zimeandika waraka kutaka bodi ya ligi ijiuzulu na rais wa TFF ajiuzulu.
Hapana.
Kwa nini itoke timu moja? Kwa nini itoke timu moja?
Hapo sasa kuna bracket hapo.
Sasa sisi wazee wa ndani tunayajua mambo, tunajua kuna makubaliano yao, sawa, wao Yanga na hao TFF makubaliano yao hayajatimia. Yaani hayo makubaliano yao yamekinzana. Kwa hiyo ndio maana wanawashutumu wale jamaa, na sio kwa faida ya mpira wa Tanzania, kwa faida ya Yanga na TFF.
Makubaliano ukimaanisha au ndio yale swala ya udhamini wa GSM.
Wanayajua wao kwa sababu watajua wao, kwa sababu swala la udhamini sisi tunalipigia kelele na mpaka kwa rais limefika hilo swala, unaelewa? Swala la marefa wetu kuonga tunalipigia kelele, unaelewa? Lakini sasa tunasemaje? Nimekuuliza swali kwenye ligi yetu tu hii, ukiacha hizi timu sijui za championship, sijui za nini, timu za wanawake, ligi tu timu 16.
Zipo 16.
16 ukitoa moja unabaki na 15, sio?
Ndio.
Kwenye timu zote 15 kwa nini zisingeandika waraka wa kusema kwamba hatuna imani na bodi ya ligi na TFF? Kwa nini aandike mtu mmoja? Na kwa nini huyu mtu mmoja asikilizwe? Kuna nini?
Na matakwa yake yakafanywa kazi.
Yamefanywa kazi, na maana kwamba Yanga na TFF na bodi ya ligi kuna matakwa. Na sasa mimi nakupa za ndani. Mguto, sawa, na Almas Kasongo, hawa ni wanachama kabisa wa Yanga. Hawa ni wanachama kabisa wa Yanga. Na maana mpaka yes.
Sasa inawezekana vipi Yanga wawatoe watu wao?
Ndio maana nakwambia hapa kuna makubaliano yalikuwa yanaendelea, yale makubaliano yamefika mwishoni, yameonekana kama yamekinzana. Kwa hiyo ndio maana sasa wanashutumu kwamba watu tena hawafai, kwa sababu hata mtoto wako ukimuelekeza kitu afanye, ukiona haelekei kule, unaona huyu mtoto sasa mimi hanifai, ndio paweka pale TFF na bodi ya ligi kwamba kuna makubaliano yao yalikuwa yamepangwa kuelekea msimu wa ligi. Kwa hiyo yale makubaliano yao wameona hayaendi sawa, kwa hiyo sasa wametoa shutuma hii ili kuwatoa wale watu wao, na ndio maana umeona wale watu imekuwa wepesi zaidi kutoka, kwa sababu wanajua kinachoendelea. Unaelewa? Wanajua kinacho. Leo hii kama unamfuata Almas Kasongo, kama unamfuata Mzee Mguto, unakaa naye anaamua kuongea kutoka moyoni kwenye siri yake, kuna siri nzito kati ya Yanga na hawa watu wawili. Unaelewa? Kati ya Yanga na hawa watu wawili kuna siri nzito sana kwenye mpira wetu. Sasa sisi kama Simba tunasemaje? Hivi vitu vinavyoendelea sio kwamba tuvijui, tunavijua, ila tunaamua kunyamaza kimya. Ila tunawaambia tarehe 25 timu haitoenda uwanjani.
Wewe unadhani ile jeuri ya Ali Shaban Kamwe kusema kwamba wale wake atakayethubutu kugusa alama zetu, aliongea kwa ujasiri mkubwa sana. Unadhani jeuri hii yeye anaitoa wapi?
Ndio wewe jiulize, jeuri yule bwana mdogo, nimekwambia hapa bwana mdogo, hata maziwa yale zile alama za shingo hazijamtoka yule bwana mdogo. Unaelewa? Bado bwana mdogo tu. Unaelewa? Yaani hata miaka 40 hajafika pale alipo. Unaelewa? Lakini leo anazungumza, anawakashifu watu waliyemzaa. Kwa sababu Almas Kasongo, Mguto, Wallace Karia, yule ni mtoto pengine mjukuu yule. Unaelewa? Lakini yeye anawakashifu na anaongea maneno mazito. Unaelewa? Utafikiri kama nyuma yake amewekewa ulinzi wa chuma kikubwa. Ina maana hata ukipiga risasi inaenda pembeni. Na mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe hakuna kitu chochote kilichotokea kwa yule mtoto. Ina maana timu ya Yanga ndo tunarudi pale pale, ni timu ambayo inaendeshwa kwa minajili ya serikali. Sasa sisi kama sisi ambao tunaocheza mpira, tunajua sisi haki yetu ipo kwenye pichi dakika 90, tunataka hivi vitu vikae sawa. Sisi hatuoni vibaya wala hatuoni haya TF nani FIFA na CAS kuingilia kwenye nchi yetu ya Tanzania na kufungia kabisa ligi yetu hata miaka mitatu ili watu tunyoke tufate mpira unavyotaka. Kwa sababu nchi yetu sasa hivi haifati mpira, inafata maagizo ya viongozi wa serikali.
Sio kwamba mama alitaka suluhu tu kuepusha hizi kelele. Kumbuka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa kuondoa hizi fujo fujo hizi ili nchi itulie, tufanye uchaguzi kwa amani. Mama akasema njoo tujadili nyie wanangu.
Kama mama kawaita Yanga kuondoa hizi fujo, unaelewa?
Na Simba kawaida.
Kawaita na Simba kuondoa hivi fujo, lakini ajue alichokifanya kawafeva wale, sio kaufeva mpira wa Tanzania. Sasa sisi tunasemaje? Ili kuufeva mpira wa Tanzania, ahakikishe dabi zote zinazochezwa hii nchi marefali wanatoka nje. Na kitu kingine, ile TFF ile, kama mama si anataka kuufeva, isafishwe yote ile TFF. Unaelewa? Isafishwe yote, waje viongozi wapya na kila kitu kiwe kipya. Sisi tunakubaliana na wao, lakini kinyume na hapo tunarudi pale pale, Yanga ina favor na serikali, Yanga ina favor na viongozi wa serikali wa nchi hii.
NYAMI Simba, wewe unadhani kilichouma nyie kama mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wenu pengine ni swala la tarehe ya mchezo kupelekwa mbele kwa maana tarehe 25, ama ni baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kujiuzuru?
Yaani swala ambalo mimi naweza nikakwambia hata ukimuuliza shabiki wa Simba yoyote lililotuuma sisi kuona kwamba matakwa ya Yanga yametekelezwa.
Yaani kwamba Mguto kujiuzuru na Kasongo kuachishwa kazi.
Amejiuzuru na Almas Kasongo kuachishwa kazi. Yaani hiyo ndo limetuuma zaidi. Tarehe 25 sisi tulikuwa okay, twende tukacheze. Unaelewa? Yaani si tarehe 25, yaani ingepangwa ile tarehe 25, alafu ingekuwa kimya mpaka leo.
Kwa hiyo
Kila mtu angekuwa happy tuelekee kwenye mchezo.
yaani kilichotokea ni kwamba wanao wewe wawili wote wamekuomba pesa muda mmoja.
Yes.
Unampa mmoja, mmoja unamwacha.
Unamnyima, yes. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo sisi tunaona hakuna favor. Unaelewa? Hakuna favor. Na swala la marefa, unaelewa? Tunalijua kwamba swala la marefa liko hivi kwamba marefa wa nchi yetu wengi wanachukua rushwa, unaelewa? Kwenye mechi zote tunazocheza za dabi, unaelewa? Kwa hiyo sisi kama sisi sasa tunachosema sasa hivi hakuna favor iliyotoka sawa upande wa Simba kuelekea mchezo wa tarehe 25 na hatutocheza mchezo huo. Hivyo tunashinikiza kwa viongozi wetu wa Simba Sports Club watoke na statement kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 25 kama mashabiki wao tunavyosema tupeleki timu na watoke na matakwa, kwa nini hatupeleki timu?